Kama tunaamini kwamba watoto wetu wanapata udumavu kutokana na changamoto ya aina za vyakula, watoto ni wanafunzi, tutahitaji tupate taarifa za mashule yetu yote, msingi na sekondari. Mashule yetu yana maeneo makubwa kwa kiwango gani, ili tuangalie halmashauri ambazo ziko tayari wao hawa wakubali kulipia vifaranga pengine 1000 kwenye shule fulani kwa ajili ya mradi wa kuzalisha mayai, ili shule inakuwa na mradi wa kuku wa mayai. Halmashauri kwenye hela wanayoitenga shilingi 1000 moja kwa ajili ya lishe ya watoto, wanaweza wakaamua wao kama halmashauri kwamba ni darasa lipi ambalo tunakubaliana watoto wapate mayai kama sehemu ya lishe kwenye shule. Sasa ni win-win. Yapo yatakayofanywa na halmashauri kwenye mradi husika, lakini yapo ambao wao kama wadau watafanya. Kwa mfano, halmashauri inaweza kusema sisi tuko tayari kujenga mabanda, wao hawa wataleta kuku, lakini sisi kama halmashauri tunajua kwamba tunao wataalamu ambao mwingine kwenye halmashauri tunawalipa tu ni maafisa wanaohusika na mambo ya ugani, lakini hana kitu tangible ambacho anakifanya. Kwa hiyo tunasema tunamhamishia afisa huyu kwenye kijiji hiki ambacho kina shule ili aweze kusimamia. Lakini pia tuko tayari sisi kama mkoa kwenda kuongea na TAMISEMI, baadhi ya walimu ambao ni maeneo yao walisoma kwenye maeneo ya kilimo na mifugo, lakini walimu wetu wakapata uhamisho wa kuja kwenye shule specifically kwa sababu shule hiyo ina miradi inayofanana na taaluma walizosomea kwenye masomo yao ya walimu. Lakini shule ikarani mradi ambao unakuwa na direct impact kwa watoto wenyewe. Kama kuna maeneo ambayo tunasema shule hii tukisapoti, kwa mfano ng'ombe wa maziwa, lakini ng'ombe wa maziwa wanahitaji pia uwepo wa maji mengi, lakini shule ile haina maji. Kwenye mradi huu tunayo component ya maji. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba papo mahala sisi tutasema tujenge banda, ng'ombe waletwe, lakini mradi usaidie pia kujenga gutters au kuchimba kisima, kwa sababu tunao watu wa RUWASA ambao tutakubaliana kwenye gari la serikali, wao kama mradi unaweza kusaidia nini? Pengine mabomba, mafuta ya kuchimba, lakini leba, pengine na service ya gari, ili maji yapatikane kwenye shule.
Tunataka kila mmoja awe accountable, lakini tunataka tuwaonyeshe teknolojia, kwa sababu tumeambiwa Njombe kuna sumukuvu. Pengine hii sumukuvu ndiyo inayoleta udumavu Njombe. Sasa tufanye nini? Tutawaletea teknolojia ya ulimaji na uvunaji na uhifadhi wa mahindi na mazao mengine kama karanga ambayo yanaweza kupata sumukuvu. Huu mradi ni mradi wa miaka 5 na USAID ambaye ndio mfadhili mkuu kwa mkoa wa Njombe tumekisia tu kwa sababu bajeti kamili bado haijatoka, lakini kwenye milioni 800 kwa mwaka huu ambao tunaanza mradi. Udumavu ambao tuna wasiwasi mkubwa ni udumavu wa akili. Yaani ubongo unapokuwa ubongo wa mtoto huwa unakuaga kama una nyaya au tuseme wanasema ni matawi. Sasa ukiangalia ubongo wa mtoto aliyedumaa, yale matawi sio mengi, alafu kama yana vifundo hivi, kama utafuatilia picha ya ubongo uliodumaa. Sasa ubongo kama ule, kwanza mtoto hawezi kuwa vizuri kiakili, na huyu mtoto hawezi kufundishika. Hatuwezi kuwa na nguvu kazi ya kuzalisha na kuleta maendeleo ya nchi kama watoto nini wamedumaa. Kwa hiyo ndio maana Njombe imelivalia njuga hili swala, kwa sababu lazima wanasema catch them young. Ndio maana tutakwenda kwenye mashule ili tuwapate hawa kabla hawajawa wazazi, wajue jinsi ya kulea mimba na kupata watoto watakapokuwa wazazi, lakini waweze kushawishi wazazi wao wanaporudi nyumbani. Maanake unajua vijana wako forceful sana, eh? Kijana akijua kitu atamsimamia mama pale nyumbani. Kama mdogo wake amezaliwa, atamwambia mama, mbona umnyonyeshi mdogo wangu? Unataka na yeye adumae? Kwa sababu amepata ile elimu. Kwa hiyo tutawatarget vijana, wakina mama kwenye vituo vya afya, lakini watafuatiliwa kwenye community, yani kila mmoja. Lakini viongozi pia tutawapa elimu ili na wenyewe waweze kusimama. Tunashukuru mkuu wa mkoa, yani hahitaji elimu, yani yeye tayari anajua nini cha kufanya. Lakini kuna viongozi wale chini kwenye vijiji, kwenye kata na kila kitu, Lazima kila mmoja kwa sehemu yake lazima ashughulikie hili swala.
Nitakuwa niko nje ya Dar es, niko nje ya mkoa wa Njombe, naomba muwe mnanitumia linki mbalimbali ambazo mnakuwa mnaelezea masuala ya lishe, na mimi pia nitakuwa nafanya kuhamasisha juu ya masuala ya lishe, kuhakikisha Njombe yetu inakuwa mstari wa mbele kuwa na lishe bora kwa watu wote na kizazi chochote kile kinachokuja. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba kila mtu analibeba hili kama ajenda ya kwake binafsi, sio tu ya mkuu wa mkoa, ni ya kila mtu kwenye kila familia. Aimbe lishe lishe ili kuweza kusaidia kizazi chetu chote. Kwa hiyo tukiweza kuungana pamoja kama ambavyo tumeweza kuungana kwenye jamii au kwenye nchi yetu juu ya masuala ya kama ya ukatili, juu ya masuala ya HIV, yote hayo yaliweza kujua kupaziwa sauti na sasa hivi yamekuwa yako vizuri, yanaendelea pia kuwa vizuri zaidi. Kwa hata hili la lishe pia litaenda kupunguza vitu vingi, especially katika swala la kupunguza hali ya watu wenye ulemavu katika mkoa wetu na katika nchi yetu inayotokana na swala la lishe. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana, na mimi nitaendelea kuwa mdau mkubwa sana. Jamani, niko kwa ajili yenu na mimi muendelee kunitumia na mimi niko tayari kuwatumikia. Asante.